Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mtazamaji wa Zenj TV Online, Waswahili husema ajali haina kinga, lakini kinga ni bora kuliko tiba. Wakazi wa Kisauni wameomba kuwekewa matuta barabarani ili kupunguza ajali za mara kwa mara, wakitoa rai yao wakazi hao kwa kuwatupia lawama viongozi kwa kutotekeleza ombi lao hilo kama wanavyoeleza.
Jina langu naitwa Haji Abdalla Haji, ni mkazi wa Kisauni. Lengo na madhumuni ni kutoa maoni dhidi ya serikali kwamba tunaomba tuangalie kwamba kwa barabara yetu kutoka roundabout Alfarini mpaka unafika Fumba hakuna matuta ambayo ya kuzuia spidi mwendo. Kusema la ukweli, sasa hivi ajali zimekuwa mara kwa mara kwa kupitia barabara yetu. Ni sehemu nyingi, lakini kwa kwetu imezidi sana. Hii yote pia inachangiwa kwamba na mwendo kasi kwa madereva, pia na udhaifu kutoka na barabara kwamba haina matuta, kwa sababu barabara inapokuwa na matuta, at least dereva anapotoka hatua moja kwenda sehemu nyingine, na maana anajua kwamba anakea, kwa sababu mbele anajua kwamba kuna matuta. Kwa hiyo atakea kwamba gari inaweza ikaumia, na hata hivyo kwamba anaweza kupata matatizo zaidi. Kwa hiyo ili kuepukana na matatizo yote, hususan swala zima la ajali, ina maana serikali iangalie kwa dhati kwamba tupate kuwekewa matuta katika barabara yetu kama zilivyo barabara nyingine. Hii itasaidia kwamba kwa sisi wananchi, watoto mpaka na watu wazima, ili kutuepusha na ajali mara kwa mara.
Suala la matuta ni zuri kuwekwa katika hususan barabara yetu hii kutokana na watoto kwa kweli ni wengi, hususan watoto wadogo, ushafahamu, kwa vile ajali zinaweza kutokea mara kwa mara. Wito wangu kwa serikali, niomba serikali hususan ya jimbo itupige kelele swala hili hapa, ili tupate haya matuta ili watoto wasiweze kuteketea kila siku.
Kwa upande wa wanafunzi nao hawakurudi nyuma kwa kutaka kutatuliwa swala hilo kuhusiana na kuwekewa matuta barabarani, kwani hapo ni karibu na shule na inakuwa tabu wakati wa kuvuka. Je, wanafunzi nao wanalizungumziaje swala hilo?
Jina naitwa Hajra Sharif Salmini, natoka Kisauni. Naiomba serikali initilie matuta ya barabara ili tuepukane na ajali.
Jina langu Naisha Mkuu Masud, nasoma skuli ya Kisauni Form 4. Maoni yangu kwa serikali kuhusiana na hii barabara yetu, kama alivyozungumza mwenzangu pale aliyopita ama kakaangu, hii barabara yani wamepita watu wengi ambao wamegongwa na wengine kufa, na sisi wanafunzi ambao wengi walipata madhara yani tofauti tofauti. Kwa hiyo naomba serikali tusaidie kwa kutetea matuta pale. Zebra zipo ila hatokivuka gari haziwezi kusimama, yani sisi pale tunavuka lakini tafrani barabarani. Kwa hiyo maoni yangu makubwa, naomba serikali itusaidie kwa hilo.
Zenj TV Online ilifunga safari hadi kwa sheha wa shehia ya Kisauni, ndugu Hija Suleiman Uthman, naye alikuwa na mengi ya kuzungumza kuhusiana na swala hilo la kuwekewa matuta barabarani.
Suala la matuta kwa kweli linaniathiri kimoyo nikiwa sheha wa kiongozi wa jamii, kwani muda mrefu tumeomba hili suala tupatiwe matuta kutokana na ajali nyingi zinazotokezea. Ajali nyingi kweli zinatokezea Kisauni zinazosababisha mauti hadi ulemavu wa binadamu. Ukweli kuna percentage ya barabara, mauaji mengi yametokea maeneo ya Kisauni, lakini ajali zinatokezea mara nyingi kwa madereva bodaboda, daladala mwendo kasi. Huku kwetu kuna daladala za Kianga Kisauni, hizo zinaitwa sa mwendo kasi. Ajali zinatokezea hasa kwa wakubwa wengi, wengi ni wakubwa waliozidi miaka 18 hadi kifo hadi ulemavu. Hilo lipo, si la uongo. Hadi juzi tu tumekaa na mheshimiwa mkuu wa mkoa huyo aliokuja juzi, waliokuwa kusini, sasa hivi yuko mjini Magharibi. Nilimuomba suala hilo atusaidie, na mara nyingi inavyozungumzwa, mimi sijarejeshewa barua hata moja kwa haiwezekani barabara hii ya Fumba kutiwa matuta, lakini mazungumzo mbalimbali yanayosema barabara yetu si kubwa, haiwezi kutiwa matuta. Lakini sasa kama haiwezi kutiwa matuta, basi tusaidieni japo kwa ulinzi, kuna kwa maeneo angalau ya kukeusha watoto, maeneo yale ya huduma za jamii kwa wingi, tusaidie ulinzi, lakini tusaidie japo kwa ulinzi. Na kweli barabara yangu mimi ni chafu sana, utakuta siku za Jumamosi na Jumapili, hakuna Jumamosi au Jumapili ambao usisikie ajali.
Kutokana na huku Fumba kwa bahati sana, kwa sababu vyombo vingi vinavyokwenda huku sio kidogo, na bahati mbaya vingine vinakwenda mwendo kasi. Ndio pale tulipoomba angalau ulinzi utusaidie, waje askari makusudi. Gari 20 tumepata njia namba 7, Vespa 10, angalau na sisi kidogo tunafarijika. Hata upande wa serikali bado mapato, kwa sababu wakikamatwa mtu faini atatoa. Tuache ule udugu wa kwa mwanangu kakamatwa, mwanangu kakamatwa, si kweli hilo. Dereva nalopakiwa. Sasa hali kama hiyo ionekane, tuione kitaifa, tusione kisheria, tusione kitaifa, tuione kwa sababu ndio inajulikana. Juzi tukaja Mheshimiwa Waziri Mkuu Fumba, kuna kwa maonyesho kufunga. Mimi niko Fumba naambiwa Kisauni kuna ajali, nakuja watu wawili washakufa. Yaani wanakufa watu kama si useme kama nini, kama kuna vita sijui au ni vita, kwa sababu ajali ni vita, ghafla mtu anafariki.
Kwa habari na matukio muhimu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare channel yetu Ashurali Zenj TV Online. Tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.